Warahmatullahi wabarakatuh. Tayari tumelisikia suala hilo kwamba taarifa ya muhadhara huu imetolewa mapema na takribani wenyeji hapa tulipo wana taarifa hii, lakini mahudhurio yanaonekana yako chini ya kiwango kilichotarajiwa. Pamoja na kuwa tupo wengi, lakini na wengi hawapo hapa. Ukienda kwenye viwanja yawezekana wapo, kwenye drafti, kwenye vijiwe yawezekana wakaa wako huko. Je, itakuwa yule kiongozi hajatekeleza wajibu wake, kama bado kosa liko kwake, au kosa litakuwa limeelekezwa moja kwa moja kwa wale walioelezwa kuna taarifa hii na hawakuwepo? La kwanza tuseme juu ya kulijibu swali hili, tukumbuke inna dina badaa ghariban wa sayaudu ghariban, hakika dini hii ima Uislamu umeanzia ukiwa ni mgeni na utarejea hali ya kuwa ni mgeni, haufahamiki kama ulivyoanzia. Lakini tuba lilghurabai, pongezi kwa wale wageni alladhina yuslihuna ma afsada nnasu, ambao watakuwa wanayatengeneza yale ambayo watu wameshaharibu. Ukimwambia mtu uko na muhadhara, anaona muhadhara muhadhara, lakini ukimwambia mechi siku zote yuko tayari. Lakini wao watakuwa wanayatengeneza baada ya kuwa mwenyewe Mtume kaondoka duniani kupitia suna zake. Kwa hiyo ndugu muulizaji wa suala hili, tunapaswa tujue hilo kwamba hii dini imesharejea kuwa ni ngeni. Mimi ninaamini tungelikuwepo hapo nje na tukasema leo anakuja mwimbaji mmoja yawezekana sisi hapa tungelikuwa ni kidogo au tungelikosekana, lakini wakaja wengine walio wengi zaidi kuliko sisi. Sasa sisi tutasalimika na balaa hilo la kuambiwa njoo halafu mtu akarudi, iwapo tutadumisha kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tuliye mkosa leo tumtarajie kwa siku nyingine. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tutatakikana tuendeleze. Tukisitisha kwa kuwa watu mathalani hawakuja kama tulivyotarajia, tutakuwa sisi na wao ni kitu kimoja, na shaitani itakuwa tumempa ushindi wake. Lakini sisi tufikirie wapi tumelegeza spidi, ili tuwavute wenzetu kidogo kidogo, na inshallah watafahamu. Na ipo siku hata wa mbele anaweza kuwa ndio wa nyuma, na yule asiyekuwepo akawa yuko mbele. Kwa hiyo tujitahidi tu tuendeleze hizi shughuli, tusije tukakatisha kama Banu Israil, ili isije ikafika siku sisi na wao tukawa ni kitu kimoja. Lakini muda wa kuwa tunafanya juhudi, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, nyinyi mlioongoka kufikiria fikira hii hatowaleteeni madhara kwa dunia na akhera yule ambaye hataki jambo hili itakapokuwa nyinyi ni wema. Kwa hiyo sisi tudumishe jambo hili na tuwahimize wale wenzetu ambao hawajazinduka au wamedharurika, ili tuwe pamoja nao, na hapo tutakuwa sisi hatuulizwi tena kwa nini fulani hakuja muhadhara. Tutaulizwa kwa nini tumesitisha na kwa nini ushindi tumempa shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo sasa ningeomba niyasome halafu tuyajibu kwa wakati mmoja. Swala moja linauliza hivi: je, huyu mume kama yeye ni mbakhili, hamtoshelezi mkewe na watoto wake kwa mahitaji yao, nifanyeje? Na pesa nazikuta mfukoni. Lakini swala jingine linauliza, Sheikh, mimi nina mume wangu lakini hataki kuswali, Lakini wakati huo huo natakiwa mimi nimtekeleze haki zake zote, lakini yeye hataki kutekeleza haki za Allah. Hapa inakuwaje, Sheikh? Hayo ni masuala mawili ningeomba uyajibu kwa pamoja, alafu kuna swala jingine la tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali la kwanza linauliza kuhusiana na mwanamke ambaye mumewe ni bakhili, hamtoshelezi mahitaji na pesa nazo. Kama mimi ni mwanamke, swali linasema kama mimi ni mwanamke, je, nifanye nini juu ya pesa hizi ninazozikutia ambapo mume uwezo unamruhusi lakini ananibanabana? Tunasema kwamba mwanamke ameruhusiwa kuziiba, yani kuzichukua pesa za mumewe aliyembakhili kwa ajili ya kukamilisha mahitaji. Kuna mwanamke mmoja, mke wa Abu Sufyan, Hindu, alikuwa mumewe ana mali nyingi na ni muhisani sana huko nje nje, lakini nyumbani hakamilishi huduma za kushiba hata yule mke wake na mtoto wake. Akenda akalalamikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, na ni hadithi sahihi, nakumbuka kaipokea Mama Aisha. Akaambiwa yule mwanamke, mke wa Abu Sufyan, khudhi ma yakfiki, chukua kile kinachokutosheleza, anta wa waladaki, anti wa waladaki, wewe na mtoto wako. Kwa hiyo kina mama mmeruhusiwa kutuibia, lakini iwe kwa wema. Usichukue pesa ya mumeo kwa kuchezea upatu, kujengea nyumba kwenu. Pengine umewekwa dukani ukawa unaweka 10,000 10,000, 5 5, 2 2, wala hujaruhusiwa, utakuwa ni mwizi wa kukatwa mkono. Lakini kama mume ni bakhili na unajua pesa hizi ni za kwake, lakini anakubana ili mahitaji yatosheleze ya chakula ni kilo 3, lakini ananunua 2 au 2.5, una uwezo wa kuchukua kidogo kwa ajili ya kukamilishia huduma ya malaji au hata mavazi kwa wewe na mtoto, wala sio kuchukua pesa hizo kwa kwenda kufanyia mambo mengine. Kwa hiyo mkituibia kina mama, tuibieni kwa njia hiyo. Tutapokuwa ni mabakhili, hatukamilishi huduma, basi ile mnayokutia kutia mnaificha ficha hii, kwa hapo mtaruhusika, ili siku ya kuwa mume hayupo na panahitajika sijinazi, kitunguu, unaitoa unakwenda kukamilishia huduma. Tumefahamiana eh? Kwa njia hii hutopata dhambi na hautozingatiwa ni ule wizi wa kukatwa mkono. Lakini almuhimu uchukue kinachotosheleza huduma kwako wewe na watoto kwa malaji na mavazi. Hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Suala la pili limeulizia kuhusiana na mume ambaye ni aswi, lakini anataka haki zake zitekelezwe, lakini kwa upande wa Mola wake hamtekelezei haki zake, haswali. Sasa je, huyu mume anaweza kuweka vikwazo vya kumbana mume huyu kwa kuto kumtekelezea haki zake? Tunasema ni hivi, sheria inavyotaka, wewe kama ni mke, mume kamaliza juhudi, hutaki kuswali, akuache. Na wewe kama ni mke umemaliza juhudi, mume hataki kuswali, unaruhusika kudai talaka kwa sababu hiyo. Lakini ikiwa unahisi utaweza kuishi na mume huyu asiyeswali na kumtekelezea haki zake zote kama ni mume, huna haki ya kudai talaka. Lakini ukihisi dini yangu inapata kasoro, imani yangu inashuka, ninapata dhambi, siwezi kumtekelezea haki zake kwa kasoro hii, basi ni bora kutokana na mume huyo ukawa ni mjane.
Ukamwomba Mungu akuletee mume anayeswali, anayemwabudu. Lakini pamoja na maasi yote hayo, ikiwa unahisi utaweza kumfanyia haki zake zote za kisheria kama ni mume, huna haki ya kumzuilia lolote, kwa sababu wanawake wengi huhisi mumewe kumwekea vikwazo kwa haki ya wajibu ya kindoa, labda ndiyo vikwazo vya kisheria ili aswali. Huna haki hiyo. Hata iwe ni tariku salati, haki yake ya kisheria uitekeleze, na ukihisi huwezi kuzalishwa kuongezewa watoto mwaka hadi mwaka na mtu asiyeswali, kwamba watoto watakuwa hawana baba mchungaji, mdai ya kuache, hataki, nenda mahakamani na uko juu ya mstari ulionyoka. Lakini ukisema mimi ninaishi naye hata awe ni mlevi, wakati moyo wako haujashindwa, basi mtekelezee haki zake zote kama ni mke, kama ni mume, usimzuilie kwa lolote. Ukihisi huwezi, mume analewa, unaogopea kuja kupata watoto walevi, ni damu ile ya baba yao, mume ni mwizi, mume ni mshirikina, mume ni tariku salati, ukawa unaogopea hili, nitazalishwa watoto wasiomchunga tena watakaokuja kuwa tariku salati, moyo wako ukashindwa, unaogopea hilo, uko huru kudai talaka. Lakini ukihisi na uasi wake, mimi namkumbusha, nitakuwa naye, usimzuilie lolote katika haki zake, kwa sababu ubaya hauigwi. Tunafahamiana eh? Iga zuri, yeye ataulizwa kwa lake na wewe utaulizwa kwa lako. Kwa hiyo usifanye kosa kwa sababu yeye kafanya kosa. Halitohalalika kosa lako kwa sababu yeye haswali, tena wewe humpi haki yake ya kisheria. Hapo utakuwa wewe ni mkosa na umeiga jambo lisilo na haki ya kuigwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.